Jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana. Unavyofahamu, kila siku ya Jumanne tunaingia darasani. Kwa hivyo natumai kwamba umeshikilia kalamu na kitabu. Endapo una maswali yoyote utuelekezee. Huwa tunasema kipindi hiki ni kukuelimisha kuhusu masuala ya sheria. Kwa hivyo endapo una swali lolote ambalo linaambatana na sheria, tuelekezee bila malipo yoyote. Nambari ni 22155. Kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @Danstanomari_, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Elewa Sheria. Na tutakuwa tukijibu maswali yako papa hapa studioni, na mwalimu kama kawa kama dawa amejiwasilisha. Wiki yako inakuendea vipi mwalimu?
Mbona kaniita mimi daktari? Nasikia ati kama dawa
Nimekuita oh. Nakwambia wewe ndiye dawa yetu
kwa sheria, lakini watu wasije wakakuja kuniambia oh, kisigino kina nini, kichwa cha nyuma.
kwa sheria.
Hamjambo wanafunzi, na leo hii pengine ndio kipindi cha mwisho. Unajua ile passport niliyoitoa, ule mkuu wa immigration aliiona, ule director general akaniambia rukuja hapo, wakanibadilishia. Sasa pengine naweza toka, pengine hili linaweza kuwa darasa la mwisho.
Hey. Usiseme hivyo mwalimu, tutakumisi sana. Tunataka uwe na sisi hapa hadi tuelewe sheria. Unajua watu wanakoniwa sana huko nje kwa sababu hawajui sheria.
Lakini mabroka ni wengi. Kisha baada ya kupata passport nimefunzwa kwamba kuna visa. Passport ni pikipiki ya kukuondoa, lakini visa ndio itakukubalisha uingie katika taifa lile unaloenda. Kwa hivyo leo tutaangazia ukweli na uwazi wa nini hasa kinachofanyika Nyayo House, sababu wiki nzima kumekuwa na fujo na tetezi, watu wanataka passport, watu wanataka passport, watu wanataka passport. Shida iko wapi? Na kweli kuna shida ama hakuna shida? Sababu wengi wanaweza piga mdomo na kumbe hakuna shida.
Nimeona
Mimi mwenyewe ilinibidi nikwende pale kwenye immigration department na nikalazimisha waniambie, mbona Wakenya wanafunzi wetu wanalia? Ni kweli wanalia ama ni taratibu zenyewe hawajazielewa? Kwa hivyo wamenipa zile taratibu. Leo tutawafunza pole pole waweze kuelewa taratibu za kutafuta passport ni zipi, taratibu za kupata ile residence permit ni zipi, na je, our immigration wamefanya nini kwa taifa, ili tuweze kuona scorecard yao. Leo tutawapigia marks na wanafunzi wengu kuwa na kalamu, tunataka kuangalia scorecard ya Department of Immigration. Na namshukuru ule mama ako pale, ule Director General, very open, maofficers wake wamenijibu maswali mingi. Unajua mawakili uliza maswali kama polisi, unadadisi mtu, lakini wale ni maofisa wazuri sana, nawashukuru. Kwa hivyo leo hayo ndio tutakayoangazia.
Na nimeona kuanzia mwaka 2019 kufikia sasa zaidi ya Wakenya milioni 1.5 wametafuta passport.
Wewe nimekwambia hii serikali ya Ruto hii, zamani ilikuwa ni hatia watu kutoka katika taifa la Kenya. Ilikuwa kwamba lazima ukifanya application wale NIS waangalie nini, waangalie. Serikali ya Ruto mwaka imeanza sera ya kusema chukueni waliohitimu graduates wakwende pale. Madaktari hawana kazi, wale mainjinia hawana kazi, wale mawakili hawana kazi, wale watu wana kazi. Kwa hivyo ile mipango ya serikali ya kusafirisha zaidi ya watu milioni 1 kila mwaka kwenda kufanya kazi nje ili waweze kutuma fedha huku, ndio sababu kumekuwa mrundiko. Kumbuka watu milioni 1, ushaona hiyo hesabu
1.5.
1.591867 wame apply passport. Watu milioni 2 wana apply. Ajabu, ajabu Zubeda, unashangaa kuanzia mwaka huu kufika mwezi tulionao Januari mpaka leo ni watu zaidi ya 500,108,279, zaidi ya watu 500,000, 500,000 people wame apply passport. Ikifika Disemba tutakuwa tunasema nini? Ngoma ile. Na si hatia. Nimewauliza wale wamesema si hatia, endelea kufanya application, sababu wameweka sasa katika zile application Zamani kulikuwa ile mambo ya serikali bwana, unaingia saa 2, unaweka koti pale, unaenda kunywa chai. Ule director amekuja amesema kwamba watafanya shift. Watu wanaingia ofisini saa 1. Wewe ushasikia maofisa gani wa serikali wanaingia ofisi isipokuwa Rais William Ruto. 7 kazi imeanza mpaka saa 2:30. Na nimewaahidi kwamba nikimaliza kutoka hapa nitarudi kule Nyayo House nichungulie nione kama wamedanganya watu, lakini mambo yamebadilika. Kisha kuna shifts mbili, usiku na mchana. Kwa hivyo pale nilicheka nikauliza, hospitali hii namna gani mshabadilisha immigration office sasa imekuwa ni 24 hours kama airport. Kwa hivyo kazi inafanywa pale, utawahurumia wale vijana, utawahurumia wale wafanyikazi wa ile huduma, sababu wamebeba mzigo mzito kutekeleza kwa taifa la Kenya. Kwa hivyo hayo ndio tutakayoangalia leo.
Na vile vile tulijadili juma lililopita maswala ambayo bado yanahusiana na uhamiaji. Leo tunataka kuangazia visa. Visa ni nini?
Unajua sitaki nidanganye watu. Unajua hizi ni technical things. Visa nimeambiwa ni kibali cha kuingia. Kile kibali cha kuingia, ile taifa mtu anayokwenda ndio inapeana kile kibali kinachoitwa visa. Kwa mfano, wale Wakenya wote, wale wazungu, wale watu wa mataifa yote wanaoingia Kenya lazima watapata visa katika embassies zetu zile ziko ng'ambo, ama katika Nyayo House, katika immigration department. Wale wa Kenya wanaosafiri kwenda Marekani, unakwenda Britain, unakwenda Japan, utakwenda kwenye embassy zao hapa katika taifa la Kenya, wao ndio watakupa ile visa. Kile ni kibali cha kwenda ama cha kuingia. Vile vibali wamenifunza hawa kwamba vile vibali ile vinavyoitwa visa viko katika tofauti tofauti ambazo nitaziangalia hapa. Ni kwamba zile visa,
Na kuna mataifa ambayo huhitaji visa, hasa katika mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki.
yes.
Hauhitaji visa kuingia katika mataifa hayo, lakini unahitaji pasipoti kuingia katika mataifa hayo.
Tuanzie visa. Visa kuna aina karibu 4 za visa. Category A ni visa ya kwenda Marekani na Uingereza peke yake, huwezi pewa hiyo category A. Alafu kuna transit visa. We mwenyewe leo unatoka katika taifa moja unasimama uwanja wa ndege Nairobi kwa sababu you are on transit. Exchange, ndege iwekwe mafuta, ndege ibadilishwe mguu, pilot amechoka, hata kulala kwa masaa matatu, wewe you are on transit. Basi ile visa ukashuka ukasema wacha nikunywe chai pale kidogo. Ukishuka kutoka ndege na kwenda kule mkahawani, inaitwa transit visa, utalipa $20. Kuna referral visa. Hizi ni zile ambazo zinakuwa kwa mfano kutoka embassy moja kwenda nyingine. Kama embassy ya US kutoka Kenya wana refer hapo. Ile referral visa utapeana $10 for application, ikikubaliwa $100. Kuna ordinary hii yetu sasa hii ya Kinomari hii, wakienda mahali fulani pale ni $50, inaitwa ile ordinary ama single journey, kwenda tu $50. Kuna multiple journey visa, wewe ni msafiri wa kila wakati, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, basi utapewa ile multiple visa, utapeana application $10, ikikubaliwa $100. Kisha kuna hii ndio nataka Wakenya wasikize, ile inaitwa East African Single Tourist Visa, kwa yale mataifa tunayo uhusiano nao. Ile wewe ni mtalii unaenda Tanzania, wewe ni mtalii unaenda Rwanda, wewe ni Wakenya pia siku hizi ni watalii. Utapeana application fee shilingi $100. Na mwisho ya ajabu kuna courtesy visa. Ushajua kama kuna courtesy visa?
Sikujua.
Hata mimi nimeshangaa. Courtesy visa ni kwa mfano Mchina, rais wa China anakuja hapa, Na lile kundi la wanabiashara manini investors karibu watu 300 wamekuja kusalimia Wakenya, watapewa courtesy visa. Rais wetu anapotoka kwenda nje na kundi la mawaziri na nani wanapewa courtesy visa, hawalipi, sababu ni wageni wa lile taifa. Kwa hivyo hizo ndizo aina za visa.
Mm. Mm.
Lakini je, hizi aina za visa ni nani ambaye haruhusiwi kuitafuta? Exemptions.
Mhm.
Wale ambao serikali inasema wamekuwa exempted ni mabibi na mabwana wa wale wanaofanya katika UN agencies. Wale they are exempted from getting the visa. Wale ambao ni dependents wa wale officials pia they are exempted kupata ile. Kumbuka kwamba wale ambao tulizungumzia wana diplomatic passports hawahitaji kupata zile visa, sababu ule ni kama diplomat, ndio maana amepewa pale. Kuna nchi ambazo hazihitaji visa.
Mhm.
Ndio wewe mwanafunzi unapiga kelele, nimekuona pale Uganda unapiga kelele. Sikiza vizuri, ikiwa waenda Botswana, Burundi, Malawi, Namibia, Mauritius, Uganda na Rwanda hauhitaji visa. Na juzi nimeona wameweka hata South Africa. Wewe ingia kwa ndege, una passport, itawekwa stamp, nenda pale, hakuna visa inayohitajika katika mataifa yale. Kisha wamesema kwamba kuna watu ambao they don't require a visa. Very specific. Hawa ni civil servants wa serikali, holders of diplomatic passports, wale ambao ni officials hawaruhusiwi kupata ile kulingana na schedule number 5.
Mm.
Mwisho tumalizie kwamba visa simply ni ya kukubalia kuingia.
Mhm.
Nimeambiwa na ule madam kwamba siku hizi visa una apply online, usingoje kufanya ile application. Ile visa una apply online, unapewa tarehe. Na kisha nikamuuliza, sasa mimi nataka kwenda leo, nataka kesho asubuhi nitoke, sababu kuna safari ya dharura, mmenipa date ya Oktoba.
Mm. Mm. Na inafanyika sana.
Akaniambia inafanyika sana, ndio nataka Mkenya ajue, ikiwa safari yako ni ya dharura, ikiwa wewe umeapply na date umepewa next year sababu ya rundu ya zile applications, nenda katika Nyayo House counter number 16 na 17, nilizionyeshwa zile zinaitwa emergency counters.
Mm.
Nenda pale ukaeleze sababu yako. Mimi mtoto wangu ni mgonjwa, mtoto wangu anaenda shule, nini kimefanyika, sitangoja ile tarehe nishapewa. Kuna maafisa wakubwa katika ile counter wanahudhuria wale ambao ni urgent matters. Hapa ndio nafikiri Wakenya wanalia eti ya kwamba kuna mrundiko na una apply passport, ulitaka kwenda kufanya kazi na ile passport itakapokuja ile kazi imeisha. Kwa hivyo leo tumefunza watu kwamba katika zile counter 16 na 17 pale Nyayo House emergencies, na wamenihakikishia kwamba, na nimeona leo mtu anakuja passport yake inatengenezwa same day, na huyo jamaa atakuwa katika ndege jioni anakwenda kwa sababu ya medical reasons. Kwa hivyo mtu asingojee.
Kwa hivyo mwalimu, nikupate kidogo, ni passport wanakusaidia katika zile counter au wale vile vile hawajapata zile tarehe za kwenda kupata visa, zile zinacheleweshwa, zinakuja baada ya wakati ambapo unasafiri?
Mtu ameapply for any services ya immigration, iwe ni visa, iwe ni passport, iwe ni nini, lakini kwa sababu ya backlog iko pale, na nitazungumzia backlog kulingana na pale.
Mhm. Mm.
Sasa hivi kuna 48,000 backlog applications ambazo zinaendelea kuchanganywa. Wewe umeapply leo utakuwa namba 40, 40, 49,000.
Mm.
Ile 49,000 tarehe itakuwa March next year, lakini wewe Unataka kwenda kesho, sababu yako ni ya dharura, basi ile application ni online, inakuonyesha kuja February next year.
Mm.
Rudi immediately kwenda counter 16 ama counter 17, uwaambie mimi sababu yangu ni hii, lazima niende Jumamosi. Ile document unayoitaka itatengenezwa na utapewa kwa dharura. Hata kotini kuna zile zinaitwa certificate of urgency. Tunaeleza mahakama kwamba hii kazi haiwezi simama, lazima utupe orders leo. Kwa hivyo zile ziko pale. Wakenya, usilie kama utapata shida. Mimi nimekwambia utakuja kwa ofisi yangu, hutalipishwa, nitakuonyesha mahali counter 16 iko, kisha utakwenda pale, utapewa nini? Utapewa passport yako kwa dharura, lakini lazima uwe na sababu. Lazima uwe na sababu, usije ukakuja pale ukasema kwamba mimi nasikia nataka kwenda kuota jua, naenda kuona mpenzi wangu ama naenda kuota jua.
Kuona mpenzi wangu.
Hautakubaliwa. Sababu lazima ikuwe ni valid reason na document za kuonyesha kwamba lazima usafiri. Sawa.
Na tutakuwa tukiingia kwa uraia vile vile. Si mtu anayetaka kuwa raia wa taifa lingine kando na lile ambalo amezaliwa kutafuta uraia, unahitaji visa vile vile, au ukija kutafuta uraia inakuwa vipi?
Yes.
Ama kwa wale ambao wanatafuta dual citizenship.
Kuna wale wanaitwa residents under section 37, ya kwamba kuna mtu anataka kuwa raia wa Kenya. Uraia haiwezi kuwa uraia wa Marekani. Sheria za kuwa raia wa Marekani zitakuwa zao.
Naam.
Ikiwa Kenya unataka kuwa raia katika taifa hili, lazima uonyeshe kwamba wewe ulizaliwa Mkenya, lakini hukupata vile vyeti vya kukufanya uwe raia, sababu aidha ulikuwa ng'ambo ama hukuwa. Pili, ama ulipoteza ule uraia.
Mtu anaweza poteza uraia.
Tulisema kwamba kwa mfano zamani kabla ya constitution kuwa, kulikuwa na kitu kinachoitwa renunciation, una renounce. Mimi nimepata green card, lazima useme mimi si Mkenya tena, uwape, utoke, uende kuwa citizen pale. Wengi wa watu walioenda ng'ambo, nitakupa idadi ya wale watu wakakuwa wazungu. 2010 katiba ikasema kwamba kuna dual citizenship, wewe unaweza rudi na upate ile uraia. 2017 to 2022 wale walipoteza uraia Wakenya 1673 walirudishiwa uraia ambao ulikuwa umepotea, sababu wao walikuwa under the new old constitution, wakabadilika wakakuwa watu wa Turkey, wakakuwa watu wa Belarus. 1673. Wengine waliorudi wakasema bado mimi nataka kuwa mtu wa Belarus, mimi nataka kuwa Marekani na nikuwe Mkenya. Dual citizenship. Kufikia jana nilimuuliza ule madam Evelyn, aliniambia watu zaidi ya 7495 washakuwa.
Wanataka dual citizenship. Washakuwa tayari.
Kwa hivyo kuna Wakenya zaidi ya 10,000 ambao wamerudi na sasa wao ni citizenship kwa njia ya dual citizen na kwa njia ya nani. Na nikamuuliza projection iko vipi? Akasema ambieni Wakenya wale wamejificha kule kwamba rudi, kuna form prescribe unajaza, unasema mimi ni Mkenya lakini nilipoteza uraia wangu, utarudishiwa ule uraia. Kwa hivyo
Hata umetaja, nilikuwa nataka kuuliza kama alikupeleka hatua kwa hatua kuhusu taratibu za namna ya kurejeshiwa ule uraia. Unahitaji kufanya nini? Au endapo unataka kuwa na hiyo dual citizenship, unataka kuwa wewe ni Marekani na Mkenya, inafanyika vipi hivyo? Tufafanulie.
kuna zile fomu wako nazo pale, prescribed forms ambazo zimetengenezwa zikachukuliwa bunge za kujazwa. Detail watauliza ulizaliwa wapi, mamako wa nani, babako ni wa nani, mambo kama ya ulisomea wapi, mbona ukapoteza ule uraia, uliendaje, ulitokaje hapa Kenya, kama uliswear affidavit ya kusema mimi nimekataa kuwa Mkenya kwa sababu fulani. Kwa hivyo wataassess, wakipata kwamba Kweli wewe ni Mkenya ambaye ulipoteza kwa njia halali ya kisheria, utarudishiwa ile. Kumbuka Miguna aliambiwa wewe jaza hii fomu, sababu ile fomu ni ya bunge, wewe jaza hii fomu ukuwe Mkenya. Kama ulipoteza ile citizenship kimakosa, wataangalia ni makosa yapi yaliyofanyika uliyoyatenda ukapoteza ile citizenship. Kwa mfano, wengi wasichana wa kwetu waliolewa ng'ambo walidanganywa na wale wapenzi, wakasema nyinyi sasa wewe si Mkenya tena. Inaitwa renunciation. Sasa kimeumana pale ng'ambo, amerudi, atakwenda wapi? Hatakuwa stateless. Bora alizaliwa Mkenya, atarudishiwa ile. Kwa hivyo kuna fomu ziko pale, na ndio nimesema kwamba ni kazi ya kujaza details, na zikikwepo utarudishiwa kuwa Mkenya. Watu zaidi ya 10,000 wamerudishiwa citizenship ambao ilikuwa imepotea.
Naam, nikurudishe tena kwa sababu hapo sasa ulikuwa unatufafanulia kuhusu Wakenya wanaotaka uraia. Kwa hiyo citizenship umetutajia wale ambao wanapewa nafasi ni Wakenya ambao wanarudi, wale ambao walikuwa wamejiondolea ule uraia na wanataka kurudishiwa, au wale ambao wanataka kuwa na uraia mara mbili.
Yes. Yes.
Kina nani wengine ambao wanaweza kupewa citizenship humu nchini?
Katika taifa la Kenya kuna wale wata apply kuuliza kuwa citizen. Kwa mfano, mtu ameoa Mkenya, ameishi hapa katika taifa hili zaidi ya miaka 7. Ule ameolewa, ameoa ni Mkenya. Kwa hivyo ata apply ile process ya kuonyesha kwamba mimi nimeolewa katika taifa la Kenya ama nimeoa Mkenya. Atapigwa msasa, na ikiwa si mtu mwenye criminal record, si mtu mbaya, ile application itaangaliwa na wale immigration officers, atapewa citizenship.
Niulize swali lingine ambalo mhariri wangu wa leo hadi ameniuliza nilipokuja studio. Anauliza uraia hu expire, kwamba unapewa uraia kwa kipindi fulani.
Uraia hau expire. Uraia unaweza tamatishwa na mtu mwenyewe. Wewe leo ukaamua kwamba mimi si Mkenya, utajaza application kwa waziri through the director wa immigration, ataangalia ile application. Sababu toe sababu. Kumbuka serikali ina jukumu la kulinda raia wake. Kwa hivyo wewe wakijua, kwa mfano wewe ni mtu ambaye kichwa chako si kizuri, umekuwa tu wazimu, unataka kuondoa, watakataa. Waziri ana nguvu za kukataa.
Naam.
Pili, wewe ni mtangazaji hodari kama Zubeda, wewe wataka kutoka hapa useme wewe si Mkenya. Waziri anaangalia anasema hakuna mtangazaji mwingine kama Zubeda. Kenya ina haki ya kukukataa usiende. Wewe ni mwanajeshi ama polisi ambaye ana siri fulani. Wewe ulikuwa mfanyikazi wa serikali, una siri fulani ambazo ikiwa utatoka hapa na pengine unatoka hapa uende kwa nchi ambayo ni adui ya taifa la Kenya, uweze kuwapatia ile siri, waziri anaweza kataa.
Naam.
Kwa hivyo kukataa uraia, it's not a right. Unaweza katazwa na taifa lako, na hata ukienda mahakamani utakataa.
Naam.
Kumbuka, unapokataa, unapokuwa raia mpya, loyalty is patriotism. Lazima utakula ile kiapo ya kusema kwamba mimi sasa ni Mkenya, you are a patriot. Lakini wale wanaokuja kutoka nje, wale wamekuja hapa kwa sababu ya kuoa kutoka nini, kuna vitu viwili hawawezi kubaliwa, hata piga kura. Anybody mgeni aliyepewa residence hapa hatapiga kura, na pili, hatasimama kugombania kiti katika general election, hatakuwa MCA, hatakuwa member of parliament, hatakuwa rais. Ikiwa wewe una dual citizenship pia hutakuwa candidate wa kuwa rais, sababu you must have 100% loyalty na patriotism kwa taifa la Kenya.
Kwa hivyo haki zako ni gani unapopewa uraia?
Zingine zote unaweza nunua shamba, unaweza nunua gari, unaweza tembea vizuri, unaweza pata kitambulisho, unaweza soma kama raia. Ukienda National Park hautoshi ushuru kama mgeni.
Lakini mambo mawili peke yake ndio hutapata. Hutapata nafasi ya kupiga kura na hutapata nafasi ya kusimama katika uongozi wa taifa la Kenya. Zingine zote wewe ni Mkenya.
Kwa hivyo kwa sababu umetutajia una haki pia vile vile ya kuajiriwa na kadhalika, unapoajiriwa utahitaji kibali, unapopewa citizenship utahitaji kibali zaidi.
Wakati umepata citizenship hautapata ile work permit sababu wewe ni Mkenya. Ni kama mimi leo, kesho naenda Mombasa, sitahitaji work permit ya kwenda kwa wakili pale. Lakini ikiwa ni mgeni lazima apate work permit. Kumbuka pia jambo ambalo ni muhimu, ule mgeni anayeingia taifa la Kenya kwa njia ya visa hawezi fanya biashara zozote hapa. Akija na visa atakuja kwa sababu maalum, aidha sababu ya kuwa mtalii ama sababu ya kusalimiana ama sababu ya kuja graduation. Ile visa haizidi miezi 3, lazima utoke. Ikiwa ile sababu iliyokuleta haijaisha, basi utabidi uapply uongeze miezi 6 utoke. Ndio nasikia wale wazungu wakora, anakuja na visa ya tourism miezi 3 anaenda, anafika Uganda jioni anarudi. Basi zile janja ule madam ameniambia zitamalizika, sababu wale watu wakija kwa visa na wanafanya kazi yote, na wewe unayemwajiri mtu ambaye ni mgeni, muulize work permit. Work permit inabadilisha status. Yeye anakuja kama mfanyikazi, aidha mwanabiashara. Kenya lazima ipate ushuru. Kwa hivyo ndiposa unapoona wakati wametighten kuuliza wageni wako hapa, lete work permit, wageni wametoroka. Huwezi pewa work permit ya kunyoa Omari ndevu. Ndio unaona vinyozi vilikuwa vimejaa na wageni hapa chungu nzima walifukuzwa wote. Hiyo kazi wa Kenya wataifanya. Kwa hivyo wamenihakikishia kwamba wanaendelea kufyeka wageni walio hapa kwa sababu ya visa, lakini hawana work permit. Work permit ndio inakuruhusu ufanye kazi hapa.
Naam.
Work permit ndio itakuruhusu uweke biashara hapa. Eti wauza ile samaki dagaa zile zinaitwa nini?
Ni dagaa.
Dagaa zile, omena zile.
Omena.
Ati wewe tena ni mtu kutoka ng'ambo unakuja taifa la Kenya na kijisufuria cha kuuza dagaa ama omena. Work permit huwezi pewa uje kuuza zile omena hapa.
Aya, mtazamaji, unapotafakari hayo, tuingie madukani kwa uwepesi tu, au kwa upesi. Si uwepesi. Yaani kwa wepesi, kwa upesi. Tutakuwa tukirudi muda usio kwa mrefu. Naona maswali ni mengi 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 sana.
Tayajibu.
Endapo una swali lolote linaloambatana na sheria tuelekezee bila malipo. Nambari ni 22155. Endapo unataka kumfikia moja kwa moja mwalimu pale mtandaoni ni @danstanomari_. Tutakuwa tukirudi na kusihi usiende mbali.